Sababu gani? Wewe hukuelewa ati wewe uko na roho chafu, na hii roho chafu yako kama ni kwetu ungetuletea hiyo dream, hiyo shida yako ingeishia mahali wapi? Sababu sisi tunajua kutafsiri hiyo ndoto yako. Kwa hivyo ukija wewe ndio unastahili kurekebishwa, lakini si ufumi. Ehe, ehe, ehe. Yes. Kwa nini ufumi?
Because
Ufumi haistahili. Wewe ambaye hujui, jua sasa na ushike sikio lako, ndoto lako ni lako wewe mwenyewe.
your dream belongs to
Ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho anakuonyesha dhambi zako, si za hao watu wengine.
When you have the Holy Spirit, the true Holy Spirit, the Holy Spirit only shows you about your own sins, not those of others.
Kwa hivyo wakati unakaa, unaenda, unakuwa wewe unaota mambo ya watu, mbona huoti shida zako?
Because if you are dreaming about other people, then why are you not dreaming about the problems that you are facing?
Kwa sababu Roho wa Mungu alikuja kufundisha sisi habari ya shida, dhambi zako. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akufundishe habari ya dhambi zako.
Because the Holy Spirit came to show us about the truth about sin and about righteousness and about our own sins.
Hebu angalia that is John 16 verse 7. Teremuka vizuri. Ndio wewe naye mtu wa Mungu. Wacha kuwa mwepesi kuja kutenganishwa na huyo mwingine.
And do not be naive so that you may be divided among God's people.
Haya, soma.
John 16 verse 8, I will start from verse 7.
Yes.
Nevertheless, I tell you the truth. It is to your advantage that I go away, for if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I go, I will send him to you. And when he comes, he will convict the world concerning sin and righteousness and judgment.
Amen.
Amen.
Wewe kazi yako Roho Mtakatifu si wewe ati wewe mwenyewe, wewe uko na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuja kukunionyesha, kunifundisha mimi nijue dhambi zangu, si zako.
The Holy Spirit came to convict me for my own sins, not those of others.
Kwa hivyo mimi ukiniuliza habari ya hiyo ingine, mimi sijui.
And therefore, if you ask me about the other person's sins, then I have no information about that.
Lakini ukiwa hujui dhambi zako, lakini unajua dhambi za watu, angalia huyo mtu hata saa hii ni mtu amelemewa, shida zake zenyewe zinamshi.
Because if I know about other people's sins and not my own sins, then I remain in the problems that I have.
Kwa sababu Roho Mtakatifu hakuja tofautisha, kuna Roho Mtakatifu na roho mbaya.
There is the true Holy Spirit and the evil spirit.
Ati huyo shetani amejificha kanisa,
And that evil spirit is among us.
sisi hatuibagi. Amejificha kanisa. Kanisa yangu ni moyo wangu. Kwa hivyo nikiwa mimi sijielewi,
If I do not understand these things, then I will not know when I have this evil spirit.
ili mimi nijue, kwa sababu nikijua shetani amejificha ndani yangu,
But the moment I understand that the devil lives in my heart,
mimi nitaishi na shida.
then that way I can be able to avoid these problems that I'm having.
Hakuna mtu alikupewa kipawa ati wewe kazi yako ni ile ndoto yako. Kwani wewe mwenyewe ndio unaota peke yako?
Nobody was given a duty to dream for other people.
Wewe ulipewa Roho Mtakatifu akuonyeshe shida zako.
You are given the Holy Spirit so that He may show you your own problems.
Tukawa sisi ni viongozi, ukajua sisi ni viongozi, hatukuwa tulikuhubiria ndio ujue sisi ndio viongozi, tulikuletea neno.
And you met God's people who are leaders in the church so that you may learn from them.
Wako mbele zako.
And they are always here waiting for you.
Na wakiwa mbele zako, ndio Paulo alikuwa mahali pale, ndio akaandika hii. Wewe jizuie na hawa watu wanaleta mambo ya matenga.
And that is why Paul wrote about these people, so that you may avoid them.
Sasa ukitaka kujua uko na roho mbaya ni hii mambo, wewe unajua tu mambo ya wa.
If you want to know whether you have the true Holy Spirit or the evil spirit, then you are always check if you are always talking about other people.
Wakati utajikuta ndio unaona wengine wanasimama, brother tumeenda naye hizo siku, yule brother ako pale nje, alikuwa na changamoto zake, anataka kuniambia ni yeye ameongea, si mimi nimeongea. Alikuwa anataka, anajua makosa ya bibi yake. Kwa nini anajua? Nami tukakuwa na yeye nimweleze ule anaitwa yule na ako na roho ya, na akiongea aliongea ya roho yake, hakuongea ya roho mwingine. Amen.
Amen.
Kwa hivyo akawa akijua mimi hiyo mambo sisikizi kwa sababu ni ya roho mbaya, anataka mimi niwe ati niongee habari ya yule. Hapana, mimi kazi yangu ni kuongea na uongea ujaao moyo wa
Whatever a man speaks, he speaks out of the abundance of their own heart.
mtu akitembea. Unajua niliona ndoto. Kwani fikiria, ndoto imeandikwa, upelekee wale wameandikwa in the Bible, in your Bible.
And it is written that a dream should only be taken to those who are given the gift of interpretation.
Si hawa wengine ingine wacha kusumbua watu wa Mungu. Wewe uko na roho mbaya, shida zitakukula, changamoto zinalala kwako, magonjwa ni kama wewe ndio chairman wa magonjwa.
And you suffer because you talk about things that you don't know.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wewe ukiletewa ufumi, hata wewe shuka, fikiria, ukiwa na Roho Mtakatifu unaambia ndugu, unaongea. Ndio baba alikuwa anatuuliza, nilikuwa namuuliza nataka kunipatia Wangari, nilikuwa namuuliza mimi huitia Wangari. Amen.
Amen.
Kwa nini nakuita hivyo? Kwa nini unanipatia Wangari na Wangari yako na kinywa chake? Na kinywa chake. Nataka wewe uko na shida yako, hali brother, niambie shida yako. Nami nikiwa na shida yangu nakwambia shida yangu. Kwa hivyo sasa hapa tutapata jawabu.
Because when you share problems or when you share the burden, your own burdens with the other person, that time you can find a solution. But don't share other people's burdens with other people.
Haya, kwa hivyo ndio Biblia ikaandikwa hivyo. Ndio wewe, ndio mimi, na mimi nami nisikuletee ya huyu na nisikuletee ya yu. Sasa sababu mimi naitwa Julius, nikikuletea ya Kamau unaniita Julius. Amen.
Amen.
Na Kamau akiniletea ni kama Kamau sasa aniletee za choke, nitamwita Choke. Hiyo ndio kumaliza shetani katika nyumba ya Mungu. Sababu hakuna mchana, hakuna mchana itapitishwa pale, kwa sababu mimi masikio yangu haitaki kusikia.
Because the ears of this righteous person do not want to listen to gossip.
Hiyo ndio mambo unaona inakulaga kanisa,
And these gossips are the problem in the church.
kwa sababu harusi wakati ilikuwa haijakuja. Sasa si unaona kila kitu imesani still, haisongi. Watu hapa wanajua kuongea na wako na ndoto. We, siku hizi kama unajua mimi ni mchungaji utaniletea ndoto, lakini nikisikia umepelekea yule, wewe ile mlango utatoka nayo.
Because if, amen.
Amen. Ndoto niletee.
A dream should be taken to the pastor who has that gift to interpret.
Unajua pengine wewe hujasoma, enda ofisi hujasoma. Na ukweli hawa Wanaleta hii kitu hawajakuwa administrator anywhere. Haya, kwa administration mambo tofauti. Wewe ripoti kitu yoyote uko naye kwa boss, utaulizwa. Haya, wewe ripoti ile mambo yote uko naye, ripoti kwa boss, ndio utapewa nafasi. Songesha hapo mbele, pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hii ingine administration haiko hivyo, wewe unafikiria. Wewe ulisoma class zero ya shetani, ndio kila kitu. Ndoto ni yako wewe, ukiniletea ninakutengeneza wewe mwenyewe, sio yule unafikiria ati ameharibika. Wewe ndio umeharibika, ndio Mungu naye amekuchapa.